Katika hali ya kuweza kutekeleza maono yake kwa raia, muhimu lazima kubadilika ama l'essentiel doit changer kwa lugha ya Kimombo. Mama Bichingini Bobilya Gisèle, kandideti kwenye ubunge kitaifa nchini DRC, jimboni Kivu Kusini, agawia mamia ya wakulima waishio eneo la Kalundu jijini Uvira mbegu zilizoboreshwa zikiwemo mahindi na karanga ili kukuza hali ya kujitegemea pia na kuweza kupambana na uhaba wa chakula. Sherehe hizo zimeendeshwa hii siku ya Mungu tariki 3 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 katika chumba cha mikutano cha chama cha kisiasa Nouvel Elan yake Waziri Mkuu Mheshimiwa Adolphe Muzito. Zidi ya mbegu za kilimo, kandideti huyo namba 208 agawia pia wazee wasio na nguvu za kulima mfuko wa chakula ikiwemo mchele na chumvi, kitendo kilichopendezwa na waalikwa wake wa siku.
Mie napenda nichagule mama Gisèle juu siye tuko na chagula wanaume, hakuna venye bako natufanyizia. Tunapenda sasa tumchagule da Gisèle desa ewiti apite hii mwaka, na siye tu banamuke tuonekane kama tuko na mwanamke kule kupartia yulu kunasionale. Awambie bamama bamuunge mkono, bamuunge mkono huyu mama apite desa ewiti apite. Juu akipita na sie tutakuwa mbele, hatutakuwa nyuma. Hatutatandikia banaume hii siku vikwembe. Tulitandikiaka banaume tukasema maziwa batukate, hakuna wenye walitufanyizia, lakini tunapenda tumuunge mama mkono.
Bichingini Bobilya Gisèle awaalika raia wa Kalundu na Uvira nzima kuweza kuchagua vizuri kwenye uchaguzi wa Desemba ili kuweza kuboresha maisha yao ya miaka 5 ijayo.
Kiini cha mkusanyiko hii nilikuya kuambia population ya Uvira, nilikuya kuambia population ya Kalundu kama nafika numero 208, l'essentiel doit changer, anafika kati yabo kusolliciter les voix. Mimi nakia solliciter ma voix banichague, na nikabambia kama hii mwaka bachague utile, votons utile, kwa sababu bakivote mzuri bana garantir avenir yabo ya 5 ans, bakivote mubaya bana gâcher avenir yabo ya 5 ans. Kinyume ya hii ujumbe niliwagawanyia mbegu kwa sababu niliona parmi ma secteur primaire ya développement agriculture eko secteur primaire, njo nikawagabulia mbegu kwa sababu ilikuwa souhait yabo, baliniambiaka nibasaidie mbegu itasaidia familia kuishi, kwa sababu presque communauté yote ya kote ya Kalundu ni balimaji, njo bakaniambia nibasaidie kwa ile kubapatia mbegu. Kulikuwa bajane, kulikuwa balimai, kulikuwa hata bapapa, kulikuwa hata ba jeune, bote balibénéficier. Juu kubajane benye abiko na abana tena ile nguvu ya kwenda kushamba, abo bakasolliciter hata quelque chose ya kwenda piga kunyumba, nikabapatia hiyo na mbegu ya kalanga na minzi ilikuwa uniquement pour les cultivateurs.